Video ya SigleAgain ilitoka na ilizungumziwa sana. Hii ni mara baada ya kumwona video vixen ambaye amesimama kule ndani kama Kajala. Maana watu wanasema kwamba anamfanania Kajala, eti Harmonize alitaka amweke mtu kama Kajala. Hajawahi kusema chochote Harmonize kwamba yeye anafanania na ex wangu au nini. Lakini ndio hivyo walimweka Caren Simba na watu wakaanza kusema shape lake lina makorongo. Caren mwenyewe anasema mimi hata waseme vipi, I don't care, mimi najiamini mimi na hiyo inatosha. Sasa Harmonize ameweka wazi kuwa hana aibu yoyote anayohisi kusema kwamba yes, alimuweka video vixen CAREN SIMBA ambaye anafanania na ex wake, na anasema haoni aibu kusema kwamba wimbo wa SigleAgain aliuimba kwa sababu ya ex wake ambaye ni Kajala. We all know his ex ni Kajala. Kwa hiyo anasema idea ya CAREN SIMBA kukaa kwenye video ni idea ya Director Kenny, na alipomuuliza Director Kenny alimjibu kwamba kwanza kabisa kwa sababu tunafanya na a short film, tunatakiwa tumpate mwanamke ambaye ni muigizaji, anaweza kavaa uhusika, lakini pia watu wote wanajua wewe unapenda mwanamke mwenye makalio makubwa, so tunatakiwa tumpate mtu ambaye ana makalio makubwa pia. Ndio maana Director Kenny alipomsuggest CAREN SIMBA, Harmonize anasema hakuona kama kuna ubaya. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Zaravina Jer, of course, niko hapa kukisoma kile ambacho amekiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameweka a video clip. Hii ni short video kutoka kwenye video yake ya SigleAgain. Ameweka orodha mbalimbali ambazo ngoma yake inakimbiza kwa maana ya charts mbalimbali, iwe ni top 20 za radio, iwe ni kwenye digital platforms, iwe ni YouTube. Tayari ashaweka ngoma, ina kama siku 6 zilizopita ndio video yake ilitoka, na mpaka sasa hivi ina 1,500,000. Don't say much. Relax, usije ukaanza oh Rayvanny ya kwake siku moja ina views 1,000,000. No, no, no. Haya sio mashindano. I'm trying to say kwamba Harmonize ngoma yake mpaka sasa hivi ina views 1,500,000. Alafu kama nilivyokuambia kwenye caption ameandika caption ndefu sana ambayo ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Nitaisoma hivyo hivyo kama alivyoiandika, afu tutakuja kuambiana baadaye kwa Kiswahili. Ameandika hivi: link on my bio. I'm not ashamed at all to say that my ex inspired me to make this global hit song. Yes, I can even swear to God I was in love. I was looking a good way to heal after painful. I ended up to make this global hit song. God is good. I'm doing okay and I'm like, mimi huyu huyu. Yes, it's life. The one thing about me is I sing about my life. Anything I'm going through, I normally share with you because I believe my life story can change the world. So if we had moment together, expect to see wherever you treated me. So yes, make sure you treat me good, either you treat me bad, I will be proud of you still. Akaweka emoji love, akasema, I know everyone now talking about CAREN SIMBA trying to be like my ex in the video. Yes, Director Ken came up with idea and I love it. He was like, we can do this video with Caren. I was like, why? Ken said, one, we are making video and short film. We need a girl that she can also be a good actress. And number two, Ken said, everyone knows that you love big booty. So let's get a girl with a big booty. Akacheka hapo. Director Kenny, you are crazy. Finally, we made world anthem. Sometimes it's beautiful to be heartbroken. Stay single. It's very hard to move on. Tembo say so. So yeah, anasema kwamba haoni aibu kusema kwamba ex wake ndo alimuinspire kufanya hiyo ngoma kubwa ambayo ameifanya kwa maana ya SigleAgain. Anasema anaweza taka pia kwa Mungu kwamba alikuwa kwenye mapenzi na alikuwa anatafuta njia nzuri ya kupona maumivu ambayo alikuwa ameyapitia, na anasema akaishia kwa kuitengeneza ngoma yake hiyo ya SigleAgain. Anasema Mungu ni mwema, sasa hivi anaendelea vizuri, na alikuwa anasema kwamba mimi huyu huyu. Yes, ni maisha.
Anasema kitu kimoja kuhusu yeye ni kwamba anaimba kitu chochote kuhusu maisha yake ambayo anayapitia. Yaani anasema anachokiimba ni kuhusu maisha yake. Chochote anachokipitia basi ni kawaida kwake kushare na sisi, kwa sababu anaamini historia ya maisha yake inaweza ikabadilisha dunia. Kwa hiyo kama ulikuwa na kitambo kidogo tu pamoja naye, tegemea kuona chochote ambacho ulimtreat akakiimba kwenye nyimbo zake, kwa sababu ndo yuko hivyo. Kwa hiyo make sure, hakikisha kama uko naye au una moment naye, unamtreat vizuri, kwa sababu atakuimba. Lakini hata usipomtreat vizuri, ukimtreat vibaya, ataendelea kuwa anajivunia wewe pia. Na anasema sasa hivi anajua kila mtu anaongea kuhusu CAREN Simba kujaribu kuwa ex wake kwenye video hiyo. Ndio Director Kenny alienda na wazo la kwamba wamtumie CAREN Simba kwenye video, na yeye akalipenda, lakini anasema Kenny alienda akasema tunaweza kufanya hii video na Caren. Yeye akamuuliza kwa nini? Akasema kwanza kabisa kwa sababu tunafanya video na filamu fupi, tunatakiwa tumpate mwanamke ambaye anaweza kuwa mwigizaji mzuri pia. Na namba mbili, Kenny alisema kwamba kila mtu anajua wewe unampenda mwanamke mwenye makalio makubwa, kwa hivyo tunatakiwa tumpate mwanamke ambaye ana makalio makubwa. Akasema Director Kenny, we ni kichaa rafiki yangu. Lakini mwisho wa siku tumetengeneza ngoma kali, yani tumetengeneza bendera ya dunia. Anasema kuna muda mwingine ni vizuri kuumizwa. Endelea kubaki kuwa hivyo hivyo peke yako, yani kuwa single, kwa sababu ni ngumu sana ku move on. Tembo ndivyo ambavyo anasema. So yeah, amekiri wazi kwamba yeye alikuwa anampenda sana ex wake, though ex wake ndio hivyo alileta namna gani vipi pale kati, lakini anakiri wazi kwamba alimpenda sana KAJALA. Ex wake ni KAJALA wewe. Usiseme tu nasema maneno ambayo hajasema. Ex wake ni KAJALA. Na ameweka wazi kwamba walikuwa wanataka kumfulfill KAJALA pale kwenye video. Sasa tunajaribu kujiuliza sasa hata ile coincidence ambayo ilitokea kwamba inaonekana mwanadada anachati na mtu anamwambia aende sleep over, anamwambia amemiss, ndo coincidence iliyotokea, nisiseme coincidence, ndo shughuli iliyotokea mpaka wakaachana na KAJALA, au ilikuwaje? Najaribu kuwaza tu kwa sauti. I'm single. I'm single again. Hatari bana, huyo ni Konde Boy Jeshi Tembo. Harmonize anajaribu kusema yale ambayo yamemsibu kwenye video ya SigleAgain, lakini pia anajaribu kusema mahusiano yake yaliyopita. Nidondoshee comment yako ba, mimi napenda comment wewe. Mimi chizma comment, so nidondoshee comment yako. I'm your girl Sarafina Jerry, of course, me Binto Jerry, and just like that, I'm done. Bye.